Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa wangu, na Bwana apewe sifa. Basi ninaamini ya kwamba katika siku ya leo mpo wazima kwa jina kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa wangu mnaonitazama kwa wakati huu, siku zote mimi nawapenda sana, tena nawajulia hali hapa mtandaoni jinsi mlivyo. Mungu awabariki sana, aendelee sana kuwapa maarifa na hekima wale wote wanaozidi kuwafuatilia watumishi wa Mungu wanaoleta habari njema ya wokovu. Nawashukuru sana wakati wa uovu wanazidi kubadilika na kuyaacha maovu na kuyafuata mema. Nazidi sana kukukumbusha sana mpendo wangu, wewe unanitazama kwa wakati huu, unanifuatilia njia zote pale Facebook, YouTube, TikTok, pia na WhatsApp na kwingine kote. Mungu akubariki sana, tena akutie nguvu. Wewe unachukua muda wako kwa ajili ya kuja kanisani na kujifundisha pamoja na mimi, tena Mungu akubariki sana, kwa kuwa wewe ni wa dhamana kubwa zaidi. Yesu na akasema ya kwamba ndugu zangu na madada zangu ni wale wanaoketi chini na kulisikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Basi wewe ni ndugu yangu, wewe ni dada yangu, kwa sababu upo tayari kwa ajili ya kupokea ujumbe mzito kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Basi niite Mchungaji Luke Zephaniah, niko hapa kwa ajili yako. Sijakuja kwa ajili ya matembezi tu, ila nimekuja kukutembelea wewe hapo nyumbani ulipo, labda upo kazini ama upo safarini, unasafiri ama unakula ama unataka kulala ama labda umeamuka. Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Habari za kwako, asubuhi njema. Bwana ni mwema, umeamuka kwa ustadi. Habari njema za kwako, jioni njema, umeshinda salama. Basi kwako nyumbani, Bwana Yesu apewe sifa. Mchana wako upo salama kabisa. Tumsifu mfalme wa wafalme, kwa kuwa anazidi kutupa nguvu za kuendelea kumaliza mchana wetu. Ubarikiwe sana unapoendelea kwenye chakula chako kitamu hapo cha mchana. Basi leo nataka tuweze kuzungumzia ubaya unatoka wapi na wema unatoka wapi. Nataka nikujulishe ya kwamba wema unatoka kwa Mwenyezi Mungu na uovu pia unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kushangaza sana na msemo huu, lakini utakuja kukubaliana na mimi, lazima utakuja kunielewa, utakuja kujua kwamba kile ninachokizungumza ni cha ukweli kabisa. Yaani ubaya na wema ulitoka kwa Maulana. Maovu yanapokuja yalitoka kwa Maulana, na hata mazuri yanapokuja yalitoka kwa Maulana. Basi ungana nami moja kwa moja hadi ndani ya maandiko matakatifu, mshahidi wa ulimwengu wa kiroho. Basi kiboko cha ulimwengu kinatuambiaje? Twende kwenye maandiko matakatifu, tafuta kwenye Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari ukiwa na 14. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari ukiwa na wa 14. Tunakuja kumgundua mfalme fulani aliyeitwa Sauli. Sauli alikuwa mfalme wa Israeli. Basi Sauli mwanzo wake ulikuwa mzuri. Sauli alikuwa anamtumainia Mwenyezi Mungu pia, na alikuwa anampenda Mungu. Lakini tunakuja kumgundua wakati mmoja Sauli alikuja kutoka kwa njia za Mwenyezi Mungu. Baada yake Sauli anakuja kugundulika ya kwamba roho ya Mungu iliyo roho njema imetoweka ndani yake. Baada ya roho wa Mungu kutoweka ndani ya Samueli, tena roho wa Mungu aliweza kuingia ndani ya Samueli ambaye alikuwa ni roho mwovu. Basi tusomee Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 14 hadi mwisho. Utapata wema wa Mungu jinsi unavyokuja na ubaya wa Mungu jinsi unavyokuja. Unapaswa kuelewa kwamba roho yako ulionayo mbaya ni roho ya kutoka kwa Mungu, na roho yako ulionayo mzuri ni roho ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi Sauli anakuja kukumbwa sana na roho mbaya, na watumishi wa Mungu wanaanza kumtazama na kumwambia, hakika kweli kabisa Mungu ameiondoa roho yake na kukuletea roho mbovu. Samuel anakuja kusikitika na kujigundua kwamba ana roho mpotofu, roho mwovu. Samuel anaanza kujiuliza maswali, nitafanya vipi ndiposa huyu roho mwovu aweze kuniondokea? Basi hii hadithi inapendeza sana, tena ni yenye kuvutia mno kabisa. Kumbe roho mzuri inatoka kwa Mwenyezi Mungu na bado Roho mbaya inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Vipi mpendo wangu uliye na chuki mbaya, unapaswa kumwomba Mwenyezi Mungu siku zote ili akupe maarifa ya kuweza kujinashua katika roho mbaya. Sauli alijaribu njia zote ili roho mwovu aweze kumwondokea, lakini hakuweza kufanikiwa. Ilibidi aweze kumtafuta mtu mwenye ustadi kabisa, mtu mwenye uhodari, mtu anayetumia roho wa Mungu, mtu mwenye nguvu za kutoka kwa Mwenyezi Mungu kabisa, ambaye atazidi kumwongoza na kumtia nguvu na kumsaidia ili roho mbaya amwondokee, ili roho wa Mungu arejee ndani yake. Unapaswa kuelewa kwamba siku zote unaweza kukua mzuri, lakini kwa muda usiokuwa mrefu ukakuwa tena mwovu. Mwenyezi Mungu anazidi kujieleza vizuri sana katika maandiko mbalimbali na kusema ya kwamba sikufurahia kumuona mtu mwovu akifa, na sikufurahia nikiona mtu akifa katika uovu wake. Sipendi kabisa. Ina maana ya kwamba Mungu anahurumika sana wakati watu waovu wanakufa, maana waovu na wema wote ni wake. Hata shetani ni wa kwake, ijapokuwa ni mhukumiwa, lakini bado ni wake. Amepewa muda wa kuishi, anapewa siku zake za utawala, maana ni wake. Vyote unavyoviona duniani, vyote vilitoka mbinguni. Hakuna chochote kinachoonekana duniani isipokuwa kiliandaliwa mbinguni. Programu zote za ulimwengu kuumbwa, kikao kikuu kilikaliwa kule mbinguni, Baba akiwepo, Yesu akiongoza kama mwanao mpendwa, kuhani mbele ya makuhani. Nataka nikupashe habari zaidi ili upate kuelewa uhondo kamili wa Injili. Zidi sana kufuatilia maandiko matakatifu ili uzidi sana kupokea ushahidi kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Sauli anaanza kujiuliza maswali, nitafanya vipi ndiposa roho mwovu aweze kuniondokea? Watumishi wa Mungu wanamwambia ya kwamba kama utahitaji roho mwovu akuondokee, basi inakubidi uandaliwe mtumishi mzuri ambaye ametiwa mafuta matakatifu. Yeye ana uwezo wa kuiondoa roho mbovu iliyo juu yako. Anazidi kuambiwa kwamba lazima tutafute mtumishi ambaye ana nguvu zaidi, ambaye atakuja na kinubi. Atakapokipuliza kile kinubi, basi kwa njia nyingine, kwa nguvu za Mungu zilizo ndani yako mbovu zitaondoka, na kisha nguvu za Mungu ambazo ni njema zitarejea ndani yako. Sauli anaanza kujiuliza maswali sana na kujiuliza na maswali siku nenda siku rudi, atampata wapi mtu mstadi? Ijapokuwa hawa pia walikuwa watumishi wa Mungu, lakini hawakukuwa na ujasiri na kuweza kuiondoa ile roho mbaya iliyokuwa ndani ya mfalme Sulemani. Samahani sana, Sauli. Bwana apewe sifa sana. Ili ni jambo la kusikitisha, najua utashangaa sana, lakini hivyo ndivyo kulivyo na hivyo ndivyo mambo yalivyo. Basi mtu mwovu na mtu mwema wote ni wa Mungu. Roho mbaya na roho njema zote zinatoka kwa Mungu, lakini ni bora kutawaliwa na roho njema, maana roho njema ina sifa zake nzuri, lakini roho mbovu ina maana ya kwamba wewe haupo pamoja na Mwenyezi Mungu, ijapokuwa wewe ni wake bado, lakini kuna vitu vingine hautaweza kuvirithi na kuna vitu vingine hautaweza kuruhusiwa kuvifanya kwa sababu wewe una roho mbaya. Wakati mtu anaweza kukuambia kwamba una roho mbaya, basi jua ya kwamba una roho mbaya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi hata yule shetani ni roho mbaya ambaye pia alitoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapoishi duniani, ishi kujichunga sana, ukijua kwamba roho mbaya ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini Mungu hapendi sisi tuwe na roho mbaya. Mpendwa wangu, zidi kunifuatilia katika sehemu yetu ya pili ili tuweze kujua kwamba Sauli alipataje ujasiri ama alipataje msaada wa kutoka kwenye roho mbaya. Ubarikiwe sana mpendwa wa Yesu. Niite Mchungaji Luka Zephania. Shalom.